Sema mateso. Yule dada kwa sababu ya mateso alipata kazi. Ile kazi aliyoipata ni kazi ya tabu. Haleluya. Alikutana na mama moja mzungu Mjerumani, akakutana naye kila siku usiku ikifika saa 3 lazima ule Mjerumani amchukue waende wakakeshe kwenye disco mpaka asubuhi, mpaka asubuhi kwenye disco. Na ukienda kwenye disco ni lazima utakunywa bia. Anasema haijalishi mimi sikuwa mlevi, lakini kwa sababu ya mateso ninalazimishwa nipate kunywa hiyo bia. Kuna watu wengine wanafanya kazi, hiyo kazi kwa sababu ya mateso unajikuta unateseka zaidi, hata mtaji wako, hata mshahara wako unashindwa kufurahiwa nao. Leo maombi ya leo ni kufungua vifungo, kufungua kila mizigo yote ya mateso, mizigo yote ya huzuni, mizigo yote ya kutokuendelea, lazima tuiondoe. Haleluya! Minyororo yote iliyofunga mikono yako leo tutaikatakata, mikono yako ipate nguvu. Sema amen. Dada, kwa sababu ya mateso miaka 5 unajua unafanya kazi lakini haufurahii kazi unayoifanya. Unapata mshahara, hela yote haujui kokote nakoenda, yote naisha bila kufanya jambo lolote. Akalia. Pendwa, hakuna kitu kibaya kama umaskini. Kanisa la Bwana Mungu ameliachilia nguvu ya utajiri. Oh. Wewe unasema amen, Mungu akuinue zaidi. Sio wewe wa pili, ule wa kwanza unasema amen. Kwa sababu unifuate wewe wa pili utaongea. Sema amen. Sema amen. Unaposema amen unasema na iwe hii hivyo. Na unaposema iwe hivyo, miujiza inatendeka juu ya maisha yako. Haleluya. Kuna siku moja tulikuwa na maombi hapa watumishi. Mtumishi wa Mungu kwa sababu yeye ndo anaongozaga sana maombi. Akatuongoza akasema tuite nguvu ya mafanikio. Nilikuwa na tatizo fulani huko kwa vikao. Nilikuwa nasema kwamba sitake kanisa niweke mahali ambapo pa kupanga, nataka nipate mahali pa kuweka kanisa. Tulipoomba hapa, ilikuwa ni hapa. Tulipomaliza nikaona kwenye simu inatikisika. Simu inatikisika. Sio kama mtu anapiga goli. Goli ikiingia inaenda inapiga kwenye nyavu. Nyavu inafanya nini? Inatikisika. Hebu simu yako itikisike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Tulipomaliza, mtumishi wa Mungu akasema lazima tupokee hiyo nguvu. Nikaona, nikaangalia kwenye simu, nikasema hii ni ngapi? Unajua masifuri na zidi. Naangalia namba sio ya Tanzania, sio ya wapi, sio ya wapi, ya nchi nyingine. Sema amen. Nikasema wow, yeye atajua atakuja. Na nilishuhudia. Sema amen. Simu ikajaa. Bwana Yesu asifiwe. Natangazia mtu mmoja hapa kabla hujamaliza maombi ya siku 21, miracle ya kipesa inaenda kuwa juu yako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hebu sema amen ya nguvu. Siku ya leo, oh, simu yako inaenda kupokea. Kuna watu watakumbuka. Sema amen. Inapokea salio. Sema ewe simu yangu, pokea salio. Acha bado wewe iache kwanza simu yako. Wakati utakuwa unatamka tayari utasikia pale pale. Ukiona message fungua na ulete ushuhuda hapa hapa. Sema amen. Sikiliza, miujiza ni ya kwetu.
Miujiza ni ya wanani? Sisi. Ndio kwa maana mimi natembea na miujiza. Tunatembea na nini? Kwanza hii system ambayo mtumishi wa Mungu anakuweka kwenye kanisa, ukifa maskini, maana wewe njoo laana wa laana laana. Sikiliza, kuzaliwa katika familia ya kimaskini ni jambo la kawaida, lakini lazima tutawale nini? Maskini. Sema amen. Kufa maskini. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Nilimwambia mke wangu nikasema, unakutana na moto, kama una vimizimu vya kweli vya umaskini vitaungua hapa. Hapa ni fire. Sema amen. Amen. Haujijui. Ukijijua nakwambia hauwezi kuteseka. Ukishajijua wewe ni nani, ni nguvu gani ulionayo. Mwambie jirani yako nakushangaa. Mwambie mbona hivi unaniangalia nakushangaa wewe. Mbona mseme kuna watu hapa? Mwambie kwamba nakushangaa. Mwambie ukifa maskini nitakushangaa. Na kwenye kaburi yako tunachukua na mkate tunamiminia kwenye kaburi. Sema amen. Sema amen. Siku moja nikaenda kuombea kabinti ka miaka 22, nikakangalia kamepaki area yake hapo.
Yes.
Nikasema wewe binti vipi? Sema amen. Amen. Kana mheshimu Mungu, kanenda kanisani, kana sali, kanaamini nguvu ya Mungu ya utajiri, nguvu inayotajirisha maisha ya watu. Sema amen.
Amen.
Nikakauliza ilikuwa kuwaje? Akasema mimi Mungu alinipa ujuzi ya kwanza kuchora kwenye mapikipiki, kwenye magari. Nilipoanza kuchora nikapata wateja. Wateja wakaanza kuja kuleta magari yao, kuleta magari yao. Na nikapata mtaji, nikafungua duka ya spray ya magari. Haleluya. Miaka 20 na ngapi? Ha? Wewe una ngapi? Sema amen. Sema amen. Sema mwaka huu ni mwaka wangu. Arapata kata sijasikia watu hapa. Sema mwaka huu ni mwaka wangu. Piga wa. Lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Hiyo siku nilikwambia kwamba kuna watu wengine hata ndege hii ya 100,000 na kitu, sema amen, mizimu ya kwao inazuia. Nasema wewe upande wewe. Miaka ya nyuma ilikuwa mpaka 60 kama ngapi na 90. Faster jet kama faster jet ilikuwa mpaka 60. Haleluya. Lakini mizimu ya kweli inafanya nini? Inashikilia. Ukienda kule airport unaanza kuwatetemekea wale watu, unaona kama ni matajiri kukuzidi wewe. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Oh, unaongea na watu hapo, sema nakataa kwa jina la Yesu. Takushangaa. Sema amen. Mlima City unaiona paka kwa mbali. Haleluya. Sema nakushangaa. Biblia inasema kwamba bali utakapomkumbuka Bwana Mungu wako, yeye anayeleta nguvu ya kutajirisha. Maana yake Mungu ndiye yeye chanzo cha kutajirisha. Sema amen. Sikiliza nikwambie, sema ukija hapa na mzamza, lakini kama unakuja hapa kweli kweli kumtafuta Mungu, oh, miaka miwili ni mingi sana, lazima maisha yako yatabadilika hapa. Hebu nipe amen ya nguvu. Haleluya. Sikiliza nikwambie.
Badilisha historia ya watu wengine, na wewe pia lazima atabadilisha historia yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tokea nina watu wawili, nilikuwa nawaambia kwamba kwanza ndege ni kitu cha kawaida, cha kawaida. Nilisema atakuja atakuwa na private jet. Nikamwambia kwamba kama hujawahi kuona jinsi mtumishi wa Mungu anainuliwa kwa Paul Photo, utafanya nini? Sema amen. Junior wengine umeshaenda tayari, umeshamkuta mtumishi mwingine ameshainuliwa, na kuna watu naanza naye, unaona jinsi Mungu anamuinua. Jinsi umeanza hapa, unaona jinsi Mungu anainua. Nikasema utaiona hata kupita siku, na ukibisha hawezi kuipanda hata siku hii. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Sikiliza nikwambie, ni kujua ni nani unaomwabudu, ni kujua ni nani umefungia maombi, ni kujua ni nani unaopelekea kesi. Ukishamjua huyo mtu, haleluya, hata njaa kwenye tumbo lako hauwezi kuisikia. Hata kama kuna vizuizi vinakuja, mgeni anakuja wa kipepo ili azuie usije kwenye ibada, wao hauwezi kumuona. Utasema nakimbizana na ile nguvu ya kimungu ambayo ifanye kazi ndani ya maisha yangu, ibadilishe maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. My God, my God, my God, my God. Mungu aliachilia nguvu kwa kanisa, nguvu ya utajiri. I prophesy for somebody. Mwaka huu hautamalizika. Mikono yako inaweza kuwa na nguvu ya utajiri kwa jina la Yesu. Natabiria mama moja, natabiria baba moja hapa, natabiria kijana moja hapa. Mungu anaenda kuachilia nguvu ya utajiri kwenye mikono yako. Pokea. Sema amen. Sema amen. Sikiliza, maisha tunayoishi sisi sio tu kanisani, sio sadaka ya kanisani. Sema amen. Unaweza kuwa umeshakaa hivi sehemu unasikia tu mtu ambaye from nowhere haumjui anakosa amani, anakosa amani. Sikiliza nikwambie, kila siku nawaambia hata kanisani najua mimi nimesoma kwanza shule tu, shule ya kawaida nimesoma. Mimi ni engineer wa umeme. Naweza kuacha hata uchungaji na naanzana na ufundi, maisha na yeye. Sema kwanza mkianza kuweka mataa hapa mnite. Nikule ile hela. Sema ya. Njoo niite kama unajenga nyumba yako, njoo niite. Napanda huko juu na kuwekea mataa. Kwa masali mzao. Biashara. Biashara. Ni mfanya biashara mpaka utakimbia. Mpaka utafanya nini? Najua kila kona. Kila nini? Kona. Umeshalala na milioni 300 umelala tunayo hivi. Unalala nayo hivi. Njaa ufanye nini? Unajua manjaa ile tunasikia kwa sababu ya mateso. Kuna mtu anamkumbusha kwamba boss, si muda wa chakula, ni saa 6. Wewe haijafika hata saa 6 njaa imeshafanya. Sema Baba katika jina la Yesu. Sema kwa nguvu, sema Baba katika jina la Yesu. Weka nguvu ya utajiri kwenye mikono yako. Oh. Ninapoongea huko unasikia na mikono yako inaanza kuwaka. Unaona sasa ngome zinaenda kuondoka za umaskini. Ngome zinaenda kuondoka za kutokuendelea. Maombi haya 21 ni mageuzi makubwa ya kipesa. Leo tutaenda kutikisa. Lazima pesa ije kwako kwa jina la Yesu. Mafanikio ije kwako kwa jina la Yesu. Sema amen.
Haleluya. Siku moja 2010, no, 2009 niliendaka kule Yombo Dovya. Yombo Dovya ni wapi huko? Oh my God, mbona nasahau? Yes, inaitwa Yombo Dovya huko nini? Tandika, barikiwa. Tandika. Haleluya. Nilienda huko siku moja, sina pesa. Nikaangalia pesa ilinipiga chenga. Nasema Mungu wewe ni tajiri? Tajiri. Wewe ni tajiri. Mimi nife. Nakushangaa. Unajua kuna maombi mengine unapoomba, ongea na baba yako. Sema amen. Unaweka mikono ambia baba, mimi nife na njaa. Sitakushangaa. Wewe tajiri. Nakushangaa. Nikamwambia baba, nitakushangaa. Mimi nife. Haiwezekani. Nikaanza nikasikia tu roho moja kwamba zurura. Nikaanza kuzurura. Nilipozurura nikasikia kwenye kanisa moja. Ndio kwa maana kijana lazima ujue kila kitu. Keyboard ujue, drums ujue, guitar ujue, kuimba ujue, kila kitu upo. Sema mimi niko kwenye kila kitu, nikikamata pale. Unaweza ni mzaa. Haleluya. Lazima kieleweke. Nikazurura nikasikia raka paka, nasema acha kwanza niingie. Nikasikia bwana mmoja, kijana mmoja alikuwa anapiga keyboard. Akakosea kosea. Tunajua sisi kama ni wanamuziki, kama mtu anakosea kosea, unasikia mpaka moyo. Ha, huyu jamaa vipi? Huyu jamaa vipi? Nikasema acha kwanza nimtembelelee. Kwenye ibada unapita. Nikatoka. Bahati nzuri yule kijana naye akaniachia. Nilipokamata keyboard nikabadilisha nini? Ibada. Naweka pale keyboard na mic, nikaimba kweli kweli. Mchungaji kule yuko ananiangalia hivi. Natoka mabudu sifa, toka mabudu sifa, nikabadilisha. Nikaona wamama yuko natoka kwenye mabenchi. Wanakuja 2009, 10,000 ile ya zamani vile vikua vile. Nikaona mchungaji akaingiza kwenye suti burukutu wa hela. Mgeni nikahesabu 2009 350,000. Nikasema mchungaji, na mifungo langu ya 10 iko hapa. Sema amen. Akaniambia wewe ni maajabu. Na naomba kesho uje tena. Nikasema wote niona tena. Sikuja hapa kwa je, lakini neema. Mungu anaonyesha Mungu ni tajiri. Sema amen. Niko nakwambia kitu ujue uwe na nguvu ya nini? Siku nyingine nikaenda sehemu fulani, nilikuwa mwimbaji. Tuko naimba, tuko naimba, tuko naimba. Watu wanatoka wanakuja kunibariki. Tunajua waimbaji sio nyinyi wa hapa, lakini wengine wengine. Kuna karaka roho ya wivu. Sema amen. Ule mkuu wa kwaya akasema mbona huyu? Akaniweka kupiga keyboard. Tunajua waimbaji wanaimba mbele, mimi niko nyuma. Nikakamata keyboard, keyboard kikaanza kuongea. Unajua keyboard kuongea kinaingia kwenye masikio. Ndio kwa maana unapofanya kazi kwa kile kitu ulicho nacho, uwe connected na Mungu na ukipende kweli kweli. Sema amen. Haleluya. Watu, dada moja alikuwa anaimba vizuri, hawakumsikia. Wakanifuata mimi nilikuwa napiga nini? Keyboard. Waimbaji moyo ukavimba. Jumapili nyingine nikasikia tu ule mwenyekiti akasema kwamba wewe utapiga drums. Mimi sasa kwa sababu ile kanisa ilikuwa na kanyumba ka drums. Na kuna wakati tumanyumba wanajengea. Wakaniweka pale. Nikasema haina shida. Nikakamata drums. Drum Wanaacha waimbaji, wanaacha wapiga keyboard, wanaacha wapiga nani, wananifuata kwenye katu. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Sema Baba, katika jina la Yesu, achilia nguvu ya utajiri. Sikiliza waimbaji, niambie siri. Piga na Roho Mtakatifu. Piga na nguvu ya Mungu. Penda kwanza ile kazi ulionayo. Ukishaipenda, Mungu akuachia ile utajiri utaingia ndani yako. Sema amen. Haleluya. Usiimbe kwa kubidi au usifanye kazi kwa kubidi. Hivi vidada Mungu niye Mungu anaongoza hapa maombi. Ongoza kweli kweli, uwe mwaminifu kweli kweli. Kupitia maombi mlango unaweza kufunguka. Kuna akiona mgeni anakuja, sijui ile kipindi unamfahamu. Sitaki tumtaje jina, labda ile familia yenyewe kuna dada yao mkuu. Kwa sababu wao wanafahamu vizuri. Haleluya. Kusevu watu, mtumishi unakula nini? Mtumishi na nini? Kumbe anamsevu na mtu wa kufunga naye ndoa. Mtu akakuwa tena wa Kongo. Angalia huyu vipi? Ana heshima heshima hivi. Hivi niko nakwambia akatuma passport, hela nauli. Juzi juzi hapa alileta nani barua. Tena sio hela ndogo, dola 300. Wengine barua si 10,000. Sema amen. Piga Yesu makofi ya shangwe. Piga Yesu makofi ya shangwe. Sema kitaeleweka. Mama kaja mwenyewe nani? Akaja akaniambia, baba, fungu la 10 kwa hapa. Na sasa nikule kwanza, niende Kibo kwanza, niagize kwanza kuku mzima. Huyu dada tulikuwa anateseka naye hapa, anapata heri. Na watu walikuwa wanasema umri umeenda. Sikiliza, mambo sio umri, ni nguvu. Sema power. Sema power. Sema power. Sema nani? Uko unacheza wewe? Wiki ijayo wanatuma dola elfu ngapi? Mtu wa miaka 40 na ngapi na saba au saba hivi. Dola 2000 shilingi ngapi? Milioni 4, milioni 5 na kitu. Sema amen. Mtu wa miaka 40 na kitu. Sio historia kanisani kwangu. Na yule mtu anajulikana, yule Ben angekuwepo angeshuhudia. Sema amen. Hapo unavunjika. Akituma hivi nywele ni huko, nasema oh mwanangu. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Shangilia kwa makofi mazito. Pokea neema kwa jina la Yesu. Fanya kazi kwa nguvu. Hiyo hiyo kazi ndio itakuunganisha na watu sahihi. Isingekuwa Mungu ningefahamiana na huyu chombo huu. Huyu askari wa jeshi. Mungu ndio ametuunganisha. Sema bana. Hebu nipe ameni ya nguvu. Oh, sakatara baba. Lazima Mungu ataachilia ile nguvu. Haijalishi umezaliwa kwenye familia ya kimaskini, hiyo sio jambo, lakini Mungu atabadilisha historia ya familia yako kupitia wewe, sio mtu mwingine, ni wewe. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sema bana. Yes. Nakataa kufa maskini. Nakataa. Nakataa kwa jina la Yesu. Sema amen. Yeye anayeleta nguvu, nguvu ya kupata mali ni kwa hao ambao wanamtafuta Mungu kwa bidii. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaongea hapa kabla sijapanda, anasema usifanye masiara, omba kweli kweli, tafuta Mungu kwa bidii. Akaleta mfano akasema, mimi nasagika kwenye miguu kwa sababu nikitaka jambo litokee. Usifanye mzaha kwa ajili ya Bwana. Tafuta Mungu kweli kweli, Mungu aonekane. Kwa taarifa yako, kuna watu wengine hawazururaki hata kuzurura. Ameshakaa tu hivi. Ameshakaa tu hivi. Simu yake ndio ofisi. Sasa unaingiza ngapi?
Nenda Kariakoo, chukua hivi, peleka pale, kuna basi nasubiria pale. Ule mtu anaenda anapeleka. Aha, wamekupa ngapi? Oh, wameleta 500,000. Leta nyumbani. Analeta. Eko nyumbani, pesa unafanya nini? Pokea ile neema, pokea ile neema, pokea neema, pokea neema. Pokea, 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 pokea. Huku mitaani unakuta wengine wanatoana meno kwa sababu ya 1000. Oh my God. Kuna vitu vingine paka sikiliza, haujafanikiwa kwa sababu haujaja na nikuja swali yangu sio nzuri. Hauna na hasira. Ukiwa na hasira, Ana alisema Matukano ya Penina hapa. Leo ndio mwisho. Kama nitafia kanisani nifie hekaluni. Njoo mwisho. Sema nani? Kuna vitu vingine vya kukataa. Vya kukataa. Mpendwa, tunapokuja hapa kwenye maombi lazima kuwe migeuko mikubwa ya kimaisha, ya kibiashara, ya kikazi, ya kihuduma. Lazima kuwe migeuko mikubwa. Hebu nipe amen. Masokete, sema amen. Wewe mama uko hapa, sikiliza, usikae hivi hivi. Unamwambia Mungu, hawa watoto wangu sikuwazaa mimi nipate maana yake nizeke uzee wa huzuni. Hapana. Sema amen. Mimi nina mama mmoja alikuwa anasali na ameshafariki, lakini maombi kila siku yuko kwenye maombi. Maombi ya kufunga kila siku kwenye maombi ya kufunga. Ibada zote yupo. Yule mama alikuwa anaombea watoto wake. Haijalishi alikuwa na miaka 70 na kitu. Kila siku mzee kabisa, bibi kabisa, alikuwa na watoto wake. Alipata neema ya kuokoka mwisho mwisho. Akaanza kusema, Baba, nataka watoto wangu watajirike. Nataka watoto wangu watajirike. Nataka kabla sijaingiza kichwa changu kwenye jeneza, nataka watoto wangu maisha yao yabadilike. Kila siku tukija kanisani. Siku moja mtoto wake mmoja hivi akamaliza shule. Alipomaliza chuo akakutana na mbunge mmoja. Akasema, wewe uko hapa sasa ndio? Njoo kwenye kazi. Akamuingiza kwenye kazi. Alipoingiza kazi nzuri, akachukua wadogo zake wote akaingiza wapi? Kazini. Kila siku Jumamosi wakija kumwangalia mama yao, wamepaki magari pale. Wakasema huyu mama hatakufa kabla hajatembeza nini? Gari. Na uzee paka kwanza, paka kanyange na ile ndani ya gari. Haleluya. Wakamwekea, wakamnunulia na miwani. Wakasema mama, tutakufundisha hata kama una miaka 70 na kitu, tutakufundisha tu. Na wewe shika tu ile sukari, ni sukari mnaita ni nini? Aha, uishike hiyo, lazima uishike. Mama na maglasi yake iko natembeza, miwani yake iko natembeza, iko natembeza, iko natembeza. Akawaacha watoto wake wote matajiri. Usiseme miaka imeshaenda, hakuna cha miaka. Unaweza kufa kifo kama mfalme. Sema amen. Kama mfalme. Wamama mko hapa, wababa mko hapa, vijana mko hapa. Usije hapa kimasiara. Ungana na nguvu ya madhabahu hii. Ungana na nguvu ya ground of miracle. Oh, unapoingia kwenye maombi, Mungu anaachilia nguvu ya utajiri juu yako. Oh, kuna watu wananielewa? Kuna watu wananielewa? Leo ninashangaa mtu ameokoka, oh, hapa pana chuma ulete. Chuma ulete ataanzia wapi? Hela yangu ataianzia wapi? Sitakauka. Sema bana. Ataianzia wapi? Wapi? Chuma ulete. Nikimbie chuma ulete. Kitu bure bure kabisa. Haleluya. Aliye ndani yetu ana nguvu kushinda ulimwengu huu. Nikimbie, haiwezekani. Haiwezekani. Hebu weka mikono yako hivi. Sema, Baba, katika jina la Yesu, achilia nguvu ya utajiri kwenye mikono yangu. Haleluya. Sikiliza, leo kuna anointing yako. Haipo au kesho? Kesho. Sikiliza nikwambie. Kesho tuna maombi ya kuombea mikono yetu. Sema amen.
Kuna mikono ya watu wengine imetoboka. Haleluya. Imefanya nini? Imetoboka. Pesa ishikiki. Tuna lazima ya kanisa ya watu matajiri. Tuna lazima ya kanisa ya watu ambao walio na uwezo. Sema amen. Hapa ni sisi, unaona tu unafunga hapa. Ndio kwa maana ukiona jirani yako anainuliwa usiingizwe wivu. Unaona wenzako hapa wanateseka na maombi, wanafunga hapa. Mungu abadilishe wingu, alete wingu ya baraka. Sema amen. Amen. Lazima Biblia inasema mumtafute Mungu. Maana kumtafuta hata kwa tochi. Tumtafute Mungu hata kwa nini? Kwa tochi. Mlimani panda, maombi tafuta mpaka kieleweke. Sisi hapa hapo kuna niona na mimi Paul Fota, isingelikuwa Mungu wangu, sijui ningekuwa wapi, sijui ningekuwa kijana wa namna gani, sijui wa bangi, sijui. Oh my God. Ndio kwa maana kama tuko mbele ya madhabahu tunachanganyikiwa. Kwa sababu tukitazama kwa Mungu ametutoa ni mbali kabisa. Familia ambayo haikujulikana. Nilikwambia usiku, sikujua kwamba hata siku moja mimi naweza kuacha. Acha nimtumikie Mungu. Sema amen. 24 hours niko kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu nikitazama, nikiona wakaka zangu wengine wala wamjue Mungu, haijalishi wewe kama vichaa. Unajua unapomtumikia Mungu anaongeza na akili ndani yako, anaongeza na ile maarifa ndani yako, yanakuwa ndani yako. Sema amen.
Amen.
Mimi kwetu ni wa mwisho, last born. Lakini nakalishaka wakaka zangu wengine wanaumvu kabisa. Maana yake ni wengine ni wanaanza kuzeeka. Sema amen. Amen. Kawaikalisha wote pale. Amkae pale wote. Oh, mchungaji. Mchungaji anasemaje? Mchungaji anasemaje? Oh, kuna raha kumtumikia Mungu. Sema amen. Mama mwenyewe anitaka jina, ananitaka baba. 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 Hebu sema amen.
Amen.
Ile nguvu, neema ishuke ndani yako.
Amen.
Unaongea na mtu mmoja hapa. Ile nguvu ishuke ndani yako.
Amen.
Ya migeuko mikubwa ya kimaisha ishuke ndani yako. Oh, tutakapomaliza siku 21 watu washuhudie kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. I release mafanikio juu yako katika jina la Yesu. Sema amen. Hallelujah. Niko naona hapa wadada ambao wana maduka Kariakoo. Wako hapa. Sema amen. Naona hapa vijana hapa wameinuliwa kabisa, wako hapa. Sema amen. Oh, sema amen ya nguvu. Pokea hiyo nguvu ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ndani yako kwa jina la Yesu. Weka mikono yako hivi. Weka mikono yako hivi. Hapa kwa serious. Ndio maombi haya. Tuko katika kinabii. Tuko katika unabii. Sema amen. Sema Baba, katika jina la Yesu. Wewe unasema utabariki kazi ya mikono yako. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, nakataa roho ya umaskini.
Bwana Yesu, niko mbele zako, nakataa roho ya umaskini.
Biblia inasema wewe ulijifanya kufa maskini ili sisi tutajirike.
Biblia inasema wewe ulijifanya kufa maskini ili sisi tutajirike.
Kuanzia leo, ewe roho ya umaskini, ewe roho ya kuishiwa, jioni ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuondoa, toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, ewe roho ya umaskini, ewe roho ya kuishiwa, jioni ya leo,
Sema kila umaskini wa ukoo, kila umaskini niliourithi kwa njia ya damu, Shika, ewe nira, ewe nira, ewe nira ya umaskini, nabomoa, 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 nabomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nguvu yoyote ya umaskini iliyovamia maisha yangu jioni ya leo, toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu. Kila kamba, kata kila kamba, kata kila kamba, kata kata, kata kata, kata kata, kata kata, kata kata, kata kata, rakapakata, rapapapapa. Nimesikia kitu kimoja, sema amen. Kamba sio hii kamba waliofunga. Kuna kamba ya kifamilia uliungana nayo kwa njia ya machale, uliungana nayo kwenye chakula ambacho kilikuwa chakula cha matambiko. Unaposhiriki hiyo, unaungana na ile roho ya umaskini ya ukoo, inazuia usinde kuendelea. Chokamana kumwambia Bwana, kamba zote niliyounganika nao kwa njia ya machale, kwa njia ya chakula ya matambiko, kwa njia ya irindi, kwa njia yoyote, anza kuikata asubuhi ya jioni leo. Piga mikono yako, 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 omba kwa nguvu. Rakapakatakata, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Kata kila kamba, kata kila kamba, kata kila kamba, kata kila kamba, kamba yoyote, kamba yoyote iliyofunga maisha yako, kamba ya umaskini, anza kuikata, anza kuikata. Piga mikono yako kokote ulipo, kokote ulipo, kokote ulipo, kata hiyo kamba, kata hiyo kamba, kata hiyo kamba, kata hiyo kamba, rakapakata, reketekete, anza kuikata hiyo, iachie maisha yako, iachie maisha yako. Kamba ya laana, kamba ya umaskini, kamba ya magonjwa, kata hiyo, kata, kata hiyo, kata, rapapapapapa. Prayer, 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 kwa jina la Yesu. Nakata kila kamba, nakata kila kamba niliyounganishwa nayo, kamba yoyote inayofunga, inayonifuatilia, oh, niliyounganika nayo kwa njia ya machale, kwa njia ya mizimu, kwa njia ya waganga, leo naikata, leo naikata, leo naikata, leo. Rapakatakatakatakata, anza kuikata hiyo kamba, iachie leo. Prayer, prayer, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, declare, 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 declare. Rabakapakata, reketekete, ripakapakata, ribaosakapakata. Sema weka mikono yako kama unapokea kitu. Weka mikono yako. Leo nilisikia Mungu kuniambia niongee kuhusu mikono ya watu. Mikono ya watu. Kwa sababu kuna watu hapa maisha unayopitia sio ya kwako. Wewe ni wa viwango vingine. Wewe ni wa viwango vingine. Naongea na mtu mmoja hapa, wewe ni wa viwango vingine. Wewe ni wa viwango vingine. Haya sio ya kwako. Wewe ni wa viwango vingine. Wewe ni wa viwango vingine. Oh, sema Baba, mikono yangu hii. Sema naongea na wewe mikono. Tamka, sema naongea na wewe mikono. Kama ulikuwa unapoteza pesa, kuanzia sasa hautapoteza tena. Hautapoteza tena kwa jina la Yesu. Sema Baba, kila kiasi ambayo sijawahi kugusa, sema kuanzia leo, kiasi cha pesa mabilioni, mabilioni, sema kuanzia leo, sema kuanzia leo, ewe mikono yangu uishike kiasi cha pesa kwa jina la Yesu. Sema nakataa, sema nakataa kila hali yoyote ya kuishiwa, ya ukame. Sema toweka, sema toweka, sema toweka, sema toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mikono kufunika macho hivyo, kama unapokea kitu, kama unapokea kitu, kama unapokea, funga macho yako, usiangalie angalie, usiangalie angalie. Kuna watu utaona kama kuna kitu, kuna mtu anaenda kurudisha vitu kwako. Kama kuna mtu anaenda kukupa kitu, kama mtu anaenda kukupa kitu, osakatara baba rema soketera baba.
Na utasikia mikono yako kama kunaanza kuwaka moto kwenye mikono yako huko, kwenye mikono yako huko, kwenye mikono yako huko. Anza kusikia kama moto, anza kusikia kama moto. Moto unaanza kutembea kwenye mikono, moto unaanza kutembea kwenye mikono. Rapakata rapapapa. Oh my God, my God, my God, my God, my God, my God. Leo umeniambia kuhusu mikono ya watu, mikono ya watu, mikono ya watu. Anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea. Naona malaika wa Bwana yuko hapa. Naona malaika wa Bwana yuko hapa. Naona malaika wa Bwana yuko hapa. Anza kupokea, anza kupokea. Anza kupokea sasa hivi. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Malaika wa Bwana yuko hapa. Malaika wa Bwana yuko hapa. Malaika wa Bwana yuko hapa. Yes, mikono yako inaenda kuwaka moto. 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 Uchawi wote uliofanyika kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, leo unaenda kuyeyuka, unaenda kuyeyuka, unaenda kuyeyuka, unaenda kuyeyuka, unaenda kuyeyuka. Uganga wote, uganga wote, uganga wote, uganga wote, rapakatatata, rakapakatatata, unaenda kuyeyuka, unaenda kuyeyuka. Pokea nguvu, pokea nguvu ya utajiri, pokea neema, pokea neema kwenye mikono yako, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo. Naona kuna watu wanaenda kupewa mitaji, wanaenda kupewa mitaji, wanaenda kupewa mitaji, wanaenda kupewa mitaji, wanaenda kupewa mitaji. Rakapakatatata. Kuna mtu mmoja hapa walimwahidi kumpa mtaji, lakini mpaka leo ikagoma. Leo inaenda kufunguka, leo inaenda kufunguka, leo inaenda kufunguka. Naona mtu mmoja hapa leo inaenda kufunguka, uchumi wako unaenda kufunguka. Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa mtumishi wa Mungu Victor anaenda kufungua maisha yako jioni ya leo. Mikono yako inaenda kufunguka. Pokea hiyo, pokea, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Neema inashuka, neema inashuka kwenye mikono yako, neema inashuka kwenye mikono yako, neema inashuka kwenye mikono yako. Receive, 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 receive. Pokea, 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 pokea. Anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, pokea. Kila kitu Mungu ametuleta kwa njia ya kuamuru. Weka simu yako juu. Sema Baba katika jina la Yesu. Kama uko na kadi yako ya benki weka juu, weka juu, weka juu. Kama unatembea na kadi ya benki, kesho uje navyo vyote. Sikiliza. Maombi haya nimekuja katika maombi ya kinabii. Haleluya. Kufika mahali ambapo Mungu wa madhabahu hii anaenda kutenda jambo juu yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Wachawi wanaweza kuchezea simu yako na watu wanashindwa kukukumbuka kwa sababu mawasiliano, tunapitia mawasiliano kupitia simu, kupitia simu, kupitia simu, na kuna watu watashuhudia. Sema Baba katika jina la Yesu. Sema nafungua account. Sema nafungua account zangu zote, naenda kuzifungua sasa hivi. Sema kuanzia sasa nakataa. Sema amen. Naona mtu hapa ana roho ya madeni, mpaka madeni kwenye mtandao. Simu yako mpaka ina deni kwenye mitandao. Hizo ni roho, ni roho, ni roho, ni roho. Sema Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu, nafungua akaunti zangu. Sema ewe simu, kuanzia sasa pokea hela, pokea hela, pokea, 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 pokea. Prayer, prayer, prayer. Anza kuomba, anza kutamka, anza kutamka, tamka, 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 usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, tamka, tamka, tamka. Mungu atende jambo juu yako, Mungu atende jambo juu yako, Mungu atende jambo juu yako. You testify, utashuhudia, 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 utashuhudia. Receive, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea. Weka simu yako juu. Sema Baba katika jina la Yesu, neema ishuke juu yangu kuanzia sasa. Napokea, Pokea. Sema nguvu inayotajirisha ikaingia ndani yako kuanzia sasa, nguvu ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema nguvu ya utajiri ukaingia ndani yako katika jina la Yesu. Weka hivyo juu. Baba, ninakushukuru Mungu mwaminifu, wewe mtenda muujiza, usinyamaze kimya. Mungu wa Victor, Mungu wa Ground of Miracle, natumika na mafuta ya mahali hapa, ukafanye kazi Bwana, watu wako wapate kushuhudia, watu wako wapate kushuhudia kuanzia sasa hivi. Kesho kuna ushuhuda unaenda kutokea, leo kuna watu wanaenda kupokea. Naachilia hiyo nguvu, naachilia hiyo nguvu, naachilia hiyo nguvu, naachilia hiyo nguvu. Yoyote aliyekusahau anaenda kukukumbuka sasa hivi. Yoyote aliyekuahidi bila kutimiza sasa hivi anaenda kukosa amani, anaenda kukukumbuka kwa jina la Yesu. Roho ya madeni inaenda kuondoka. Mungu akupe kibali. Biblia inasema kwamba tutakopa, tutakopesha. Oh, ile nguvu ya utajiri ikaingia ndani yako, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akabadilisha historia ya maisha yako. In the mighty name of Jesus. Tunaomba na kushukuru. Sema amen.